You can't trust me. This is HAS_BILLION and it is right here.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu.
Serikali ya Rais Magufuli ambayo inasema haiwajui walionishambulia itakuwa na wajibu wa kuhakikisha masaa 24 niko salama.
Ni mwaka wangu. Ni mwaka wangu. With me HAS_BILLION. HAS_BILLION.
Naona ushatangaza nia kugombea urais 2020.
Nimesema na naomba nirudie tena, kama chama changu pamoja na vyama tunavyoshirikiana navyo na Watanzania wanaotuunga mkono watasema kwamba mimi nafaa kuwakilisha chama changu pamoja na vyama vingine ambavyo tunashirikiana navyo, niko tayari.
Huu ni mwaka wangu. Ni mwaka wangu. With me HAS_BILLION. HAS_BILLION. Jamani, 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 Msukuma. Sasa huku tunaenda, hakika hakika itakuwa ni balaa sana. Msukuma, mmoja kati ya wabunge machachari nchini Tanzania, mmoja kati ya watu ambao wanasemwa kuwa akili ni ndogo, lakini anakuambia yeye akili ni mingi zaidi. Anakuambia Tundu Lissu ana wasiwasi naye. Tundu Lissu kuna possibility akawa 8 ni shoga. I don't wanna say this. Ni vile ameongea yeye, lakini nikaona ngoja nisogeze pia karibu na wewe zaidi, kwa sababu lengo ni infotainment, kuhakikisha kuwa unapata kila update zote ukiwa na HAS_BILLION. Lakini kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kutembea ndani ya HBTV, this is it, right place. Cha kufanya, hakikisha unabonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, na ukifanya hivyo tukitakuja alama kikengele pia. Hakikisha una kiklik just once, yaani mara moja tu, and HB HAS_BILLION I will be coming to you every time, every day, 24/7 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila update unaipata. Tuungane pamoja then tukafanye hili pamoja, au sio? Like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mimi nitakapokutana naye kwanza, cha kwanza ni kumwangalia matakoni, pengine ameshakuwa shoga. Alafu baada ya kumwangalia huku nyuma, hana sifa ya shoga, anakuwa na hips na shape. Kama shape ipo, nikijua yeye ni shoga sitamsogelea kwa sababu mimi ni mwanaume rijali.
E bwana Msukuma ameamua kufanya yake, yani ameamua kusukuma akili yake yote mpaka kwa social media, jambo ambalo limemfanya atrend ghafla, na alifanya na moja kati ya watangazaji wakubwa zaidi ambao ni wawakilishi wa moja kati ya channel kubwa zaidi nchini Tanzania, lakini pia social media platforms zikawa zimeboost hiyo kwa ajili ya kuisambaza zaidi ili watu wasikilize ni nini ambacho kinaendelea. Mpaka HB HAS_BILLION ninaipata right now, I mean muda sio mrefu sana, kwa sababu unavyonisikia ndo ambavyo nimetengeneza kazi. Ni kwamba Msukuma, yani sio Msukuma tena, Msukuma anakuambia kwamba Tundu Lissu ana wasiwasi naye mkubwa zaidi na amekataa kata kata, yani kata kata Tundu Lissu kuingia kwenye ulimwengu wa uraisi, kwa sababu inasemekana amesikia Tundu Lissu anaweza kaja kuwa rais nchini Tanzania, akagombea punde tu ambapo rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia ndugu John Pombe Magufuli, atakapokuwa ameng'atuka madarakani. Kwa mjibu wa exclusive interview ambayo nilikuwa naitazama hapa sasa hivi right now this seconds ambazo zimepita kidogo, Msukuma bwana alisema kwamba kuna exclusive interview ambayo ameifanya huyu baba yetu, mlezi wetu, mwalimu wetu pia Tundu Lissu, interview ambayo ilikuwa ni ya lugha ya Ngeri, yani lugha ya Kiingereza. Na wakati anafanya hiyo exclusive interview, kuna baadhi ya maswali nimesema exclusive interview, kuna baadhi ya maswali ambayo aliulizwa jinsi ambavyo amejiandaa kisaikolojia na vipi anaweza akatafuta nafasi ya yeye kuja kugombea nafasi ya urais.
Lilikuwa ni bonge la swali, lakini kwa kifupi zaidi akamwambia is very possible. Yani sometimes afikiri, sometimes inaweza kaja automatically, kwa sababu unaambiwa nguvu ya umma, yani sauti ya binadamu wengi sana inakuwaga ni sawa na kusema ni sauti ya Mungu, kwa sababu people they present what they have. Na hivyo ndivyo ambavyo Tundu Lissu by the way aliweza kuviongelea, na sijasema aliongelea like that way, lakini that was the meaning ambayo alikuwa anaimaanisha juu ya yeye kuja kuwa rais wa nchini Tanzania.
With me has billion.
Msukuma, yeah, Msukuma alivyoweza kuulizwa swali juu ya yeye kuweza kujoin the society ama kuijoin hii jamii ya Tundu Lissu kama rais wa nchini Tanzania. Msukuma anakuambia kwamba mimi nikikutana naye cha kwanza naangalia shepu ya umbile ambalo analo. Nikiona tu ana hips basi najua tayari huyu tayari Marinda amefumuliwa. Na moja kati ya sababu zaidi za yeye kusema hivyo, anasema haamini uhalisia kwamba Tundu Lissu yuko fresh, na kwa kile ambacho Tundu Lissu anakisema haamini, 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 na hawezi kalazimishwa pia kuweza kuamini. Lakini sasa mara baada ya kuweza kuongea vyote alivyoviongea, kuna baadhi ya maswali pia alikuwa ana flow zaidi na watu walikuwa wanajaribu sana kumuuliza juu ya kile ambacho alikuwa anakiongea kwamba hey, we unachokiongea uko serious, unaelewa unachokiongea ama umekurupuka? Akakwambia nimejipanga vilivyo na najua ni nini ambacho nakiongea. Kwa hiyo by the way ni kwamba yeye anaamini kwamba Tundu Lissu yuko fresh, na kama yuko fresh basi aje ampime. Sasa hiyo kumpima vipi? Hiyo ndo watu ambao walikuwa wanajiuliza zaidi, inatokea tokea vipi na inakuwaje, na at the end anawezaje pia kuthubutu. Swali konki la mtangazaji ambaye ningekuwa chibi bwana, ambaye alikuwa anamtungua naro, alimuuliza vipi kiuhalisia kwa upande wako unahisi ya kwamba ni kweli ulichokiongea unakimaanisha ama ni elimu ndogo? Kwa sababu mitandao ya kijamii inasema kwamba wewe Msukuma ni moja kati ya watu ambao wana akili finyu, kwa sababu unavyoviongea kuna uwezekano mkubwa kwa sababu umeishia darasa la 7 basi haukuelewa nini ambacho Tundu Lissu alikuwa anakimaanisha. Tundu Lissu aliongea kwa lugha ya Ngeri, na wewe ni mmoja kati ya Wasukuma ambao ni wale wale, yani wale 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 wale. Sasa unawezaje kusema kwamba alichokuwa anakiongea kilikuwa sio? Then I say, bwana Msukuma alichokiongea yeye amesema kwamba sio darasa la 7, anaelewa bwana. Yani yuko fresh kwa Ngeri tu, anayezungumza, anasikia na anaelewa kitu ambacho kinakuwa kinaendelea kwenye maisha ya watu kupitia lugha hii ambayo ilikujaga. Hivi ni ndege ama ilikuja na meli? I don't know. Nakumbuka mimi ilikujaga na meli. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo yeye anaamini kwamba alielewa kila kitu na anamaanisha anachokiongea ya kwamba cha kwanza kabisa ambacho atakifanya ni kumtest Tundu Lissu kama ameshakuwa shoga, kama ana marinda ama kama hana. Lakini ikigundulika kwamba hana, basi aweza akamfanya kuwa rais na hataweza pia kumkaribisha, kwa sababu Msukuma anakuambia kwamba kwa upande wake yeye ni rijali ambaye amekamilika kwa kila kitu. Kwa hiyo anaweza kujikuta na yeye hivyo anahitaji kazi, kitu ambacho bwana kimemfanya aweze kutembea kwenye mitandao ya kijamii. Sio kawaida. Na HBS Video kuna kitu ambacho nilikinoti nikasema vipi na kwa upande wa hiki kitu, kwa upande wako wewe unakionaje?
Has billion.
Msukuma anakuambia kwamba Tundu Lissu ikitokea kaja kuwa rais, basi ujue shetani ndiye ambaye amemweka pale. Yaani hakuna possibility za Mungu kuweza kumchukua Tundu Lissu na kuweka kwenye ngazi kubwa zaidi na ya heshima kuliko zote duniani, especially kwa nchi ambazo zinaendeshwa kidemokrasia kama nchi ya Kenya labda, Uganda labda, Tanzania labda, Burundi hapo kwenu, Kigali, Bujumbura, Zimbabwe, Malawi. Of course nimeona kuna watu ambao wako Marekani na tune in ndani ya HBTV. Asante. By the way, hebu ifanye kuniambia wewe uko nchi gani kwa njia ya comment, then utaona nini nitafanya leo. Na kama itoshi pia, kwa nchi zote ambazo zinaendeshwa kwa njia ya demokrasia, basi vitu vyote hivi huwa vinafanyika straight kwa njia ambazo zinakuwaga ziko poa zaidi, si ndio? Yeah, na mara nyingi vitu huwa vinaoneshwa wazi wazi, hakuna cha kuficha. So akawa amesema yeye kwa jinsi ambavyo anaelewa kwa nchi ya demokrasia nchini Tanzania, Tundu Lissu labda chaguliwe na shetani na sio Mungu. Yani uwezo wa kuwekwa kwenye ngazi is not possible.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mimi ni Tag HBS Billion, that's my name, na kazi yangu zote ama kazi zangu zote ni kuwa nasogeza kila infotainment ambayo nakuwa nimeipata, lakini hakikisha kwamba nimeipata muda mfupi sana ili iweze kukufikia haraka pia iwezekanavyo na uweze kuenjoy bang part of HBTV. Asante kwa dadangu mrembo wangu Fat Diva kutokea Oman, nimeona umekuwa ukinisupport sana, lakini kuna watu wengi pia ambao mnapatikana Oman. Unaweza uka comment kwa njia hapo chini ukaniambia uko wapi, then utaona nini nitakuwa nafanya kwa ajili yako pia. Big shout out kwa kila mmoja ambaye ametune in ndani ya HBTV. This is HBS Billion and I repeat my name. Japo da hivyo, endelea kutune in, tukutane kwa ajili ya habari nyingine hapo baadaye, na hakikisha umesubscribe. Usahau pia kubonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe. Hii itakusaidia zaidi kuweza kupata kila update ukiwa na HAS_BILLION. Maoni yako ni muhimu sana. I'm out.
Tunamuomba Mungu asikubali, labda kama shetani ndo atamuingiza urais.
Na endapo labda utapata nafasi ya kukutana na Mheshimiwa Lissu popote, utamwambia nini kuhusiana na ndoto yake au tafsiri yake ya kutamani urais?
Kwanza mimi nitakapokutana naye, kwanza cha kwanza ni kumwangalia matakoni, pengine ameshakuwa shoga. Alafu baada ya kumwangalia huku nyuma hana sifa ya shoga, anakuwa na hips na shape. Kama shape ipo, nikijua yeye ni shoga sitamsogelea kwa sababu mimi ni mwanaume rijali. Kwa hiyo niseme tu sina chochote ninachoweza kukutana na Tundu Lissu. Sana sana tutakutana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.